Wake na alichofanya ni sasa.
Mkuu wa usalama barabarani Kamanda Mkadam Khamisi Mkadam amesema ingawa ajali hizo zimepungua katika mwaka 2016 ukilinganishwa na miaka ya nyuma ambapo ajali 113 zimesababisha vifo na majeruhi waliofikia 783 kati ya ajali 517 zilizotokea. Akizungumza katika mkutano wa madereva na makondakta na wamiliki wa daladala kuhusu kuanzishwa kampeni ya usalama barabarani, amewataka kufuata sheria na kanuni ili kuepusha ajali hizo zinazosababisha vifo vya raia na wengine kupata ulemavu wa kudumu.
Mwaka jana 2016 ajali zote zilikuwa 517, tumepunguza mwaka jana. Ajali zilizosababisha vifo zilikuwa 133, pia tumepunguza kutokana na zile 147 za mwaka juzi. Vifo vilivyotokana na ajali 133 kwa 138, tumepunguza kulinganisha na mwaka juzi.
Katika michango yao, wadau wa daladala wamelalamikia jeshi la polisi kwa kuwashtaki kwa baadhi ya makosa yasiyostahiki, hali ambayo inawakosesha amani katika utendaji wa kazi zao.
Sasa nakuwa napata usumbufu sana kupitia kwa abiria, lakini vile vile napata usumbufu kupitia kuna kwa askari polisi, yani usalama barabarani. Hata yeye askari polisi hakai kwenye sehemu salama za kusimamisha gari pale ambapo anakuwa na wasiwasi kutaka kuisimamisha gari, kutaka kujua usalama unakwenda vipi.
Kuishauri serikali au jeshi la polisi, wao ndio waliotoa leseni za madereva. Kwa hiyo wanapolikamata gari wanaliweka kituoni siku 3. Mimi mmiliki wa gari, gari yangu inafanya kazi kwa mwezi siku 15, na kosa kalifanya dereva, inakuwaje gari liwekwe polisi?
Mkutano huo ni mwendelezo wa juhudi za kikosi cha usalama barabarani katika kuhakikisha Zanzibar inapunguza ajali za barabarani, ambapo hadi kufikia Januari 20 mwaka huu jumla ya ajali 31 zimeripotiwa na kusababisha vifo vya watu 9. Nikiripoti Hafsa Zuberi, ZBC.